Kwa hiyo mikono yako, they are so precious, ina thamani kwa sababu kwanza ndio Mungu anaitaka, sawa? Pili, wewe unaitaka. Tatu, ndio chanzo cha vitu vyako vyote kwenye huu ulimwengu wa mwili ulionao. Kwa hiyo mkono wako ni kitu cha thamani sana. Naamini huu mwaka hautaugawagawa ovyo ovyo. Ndio maana saa nyingine, samahani kwa kusema, unaweza kukutana na mpendwa, ni mpendwa huyo, na akakusalimia, na tangu alipokusalimia ndio unaona mikono imeharibika kabisa, kwa sababu wewe ulikuwa na akili, yeye mwenzio alikuwa na nini? Na akili. Yeye tu trap na ukaingia kwenye trap yake. Usiuze mkono wako. Hamjapenda kunisikia hivi, lakini usiuze mkono wako. Hata wewe mgeni uliyeingia kanisani leo hemani hapa, unapokuwa kwenye mambo yako na shughuli zako, usikubali kutoa nini mkono bila sababu. Hapa kuna vyanzo vingi. Mungu anaitaka mikono yako. Anasema hivi, ni nani atakaye karibia katika mlima wa Bwana? Ni mtu ambaye ana mikono nini? Safi. Yaani Mungu asemi tena mwenye roho nyeupe sijui huruma na nini, anasema mwenye mikono safi. Yatafakari sana maneno hayo. Anasema ni nani atakaye kukaribia mlima wa Bwana? Maana yake ni nani atakaye kwenda mbele za Bwana? Wakati ninaisogelea madhabahu, lazima pia mikono yangu iwe connected with the cleanness. Pengine shida ya moyo inaweza kuwa sio kubwa kama ilivyo shida ya nini? Eh? Hamjanielewa vizuri? Nirudie tena. Nimesema hivi, inawezekana kabisa shida ya moyo isiwe kubwa kama ilivyo shida ya nini? Ni mtu aliye na mikono safi. Alafu kitu cha pili kinachonishangaza ni mtu asiyeketi barazani. Yaani Mungu ajabu sana. Nyie ndio mnaoanza kukimbilia mioyo. Moyo unadili na wewe tu, na moyo huwa unatibiwa kati ya wewe na nani? Na Mungu. Na ndio maana mbinguni, wakati tunaenda kwenye hukumu ya kimungu, hatuanzi kwa kuhukumiwa mioyo, tunaanza kuhukumiwa tuliyoyafanya. What have you done? Kwa sababu kama mikono yako ilichafuka kwenye kufanya, ndio itahukumiwa kwanza. Unless otherwise tungepewa sifa ya usafi wa moja kwa moja. Unataka kubarikiwa? Deal with this first. Ifanye mikono yako kuwa safi. Ifanye mikono yako kumgusa Mungu. Ifanye mikono yako kuiandaa baraka yako kwa kufanya kazi. So Mungu ataibariki kazi ya nini? Ya mikono. Maajabu sana. Hata Mungu akitaka mimi nikuhudumie, ameutumia nini? Mkono. Hajasema na wewe ukiomba kwa lugha na nono za utaweka mikono juu ya wagonjwa, alafu nao watapata afya. Ushangae. Unataka kuwa na afya, lazima mkono uwe. Yaani mimi ahadi, imagine Mungu ahadi ameificha kwenye mkono wangu kwamba utamwekea mgonjwa ndio apate afya, utamwekea mkono. Natamani nikusaidie, lazima nikuwekee nini? Kama unavyo vitu vya kulinda mkono.
Mkono wako una thamani kubwa sana, kwa sababu ndio kani au chombo cha Mungu kukutendea miujiza na kuyatimiza makusudi yake pia kupitia mkono wako. Bwana Yesu.